Zouzoua Nzengeli amepoteza, ni nafasi ya Munganga, anamwekea Edgar William. William Edgar anawashangaza hapa wananchi ndani ya uwanja wa KMC. William Edgar ni moja kati ya mastraika hatari wenye mbio na nguvu kwelikweli. Dakika 41, Djigui Diarra angefanya nini? Wakati wa Frank Assinki, jicho analolitazama hapo ni kushangaa kilichotokea. Nelson alitumia makosa ya Yanga ya Pacome Zouzoua katikati ya wawili, akapita kaenda zake. Walijaribu kumkaba kaondoka, wakajigonga wakaanguka. William Edgar amemchambua goalkeeper bora kabisa Djigui Diarra, mwana AFCON 2025.
Goli la kwanza kwa Dodoma Jiji likifungwa na mchezaji jezi nambari 11 Edgar William.
What a strike, what a goal! Kanini aka kanini ameruka mno.
Na sasa
Pale Pacome Zouzoua anaweka ndani kule, Mohamed Hussein anarudisha uwanjani. Mwamuzi asemaje? Mkwaju wa penalty. Kila mchezaji wa Dodoma Jiji anashangaa, mwangalie Anti Bikoko, kicheko chake kina maumivu ndani yake, lakini mwamuzi wa mchezo Ali Mnyupe ameshafunika mkwaju wa penalty. Walter Harrison, Patrick Mabedi, tazama kilichotokea. Anti Bikoko yena Frank Assinki, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Zimbwe alifanya jitihada kurudisha ndani, referee akasema Anti Bikoko amecheza foul. Tazama hii Depu, bonge la penalty, ameishambulia vyema sana kwenye kidoti pale. Striker ambaye amekuja kufanya kazi ni mwanaume wa kazi. Bao ni 1-1.
goli la kwanza kwa Young Africans
Angalia instance ya penalty, Andy Bikoko akacheza foul.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 40
Depu, wow, Depu, wow, amefanyaje fanyaje kushambulia hii? Kanini yako ni kanini yako?
Hivi sasa Young Africans Sports Club 1,
Tazama, Ali Salim alitoa jicho akamtazama kwa kina, kama anakwenda kucheza kaenda market, akapotezwa vibaya vibaya.
Dodoma Jiji Football Club 0.
Anaweka pembeni sasa, pasi imepotea. Kipagila anajaribu kuweka ndani kule, mpira unakwenda oh! Alimchungulia Djigui Diarra, alicheza juu ya mstari. Tazama alichokifanya, alikuwa yuko sahihi Djigui Diarra kusogea juu kwa sababu Yanga ilikuwa inashambulia. Namna alichokifanya ilikuwa ni nzuri mno, na ya ligi kuu ya NBC alifyatuka kweli kweli, mashine moja matata mno. Djigui Diarra, nyanda wa boli, nyanda wa kabumbu, akaenda kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Wow, Yanga wanacheza kwenye njia wanazocheza siku zote, wanacheza wanapochezaga mara zote. Shuki Abuya weka cross kumtafuta Depu! What a goal! Ni master kweli kweli, bonge la striker, magoli kama haya. Aman Richard Josia yuko hoi bin Taban. Yanga wamecheza wanavyocheza mara zote, wamecheza kichampions.
Goli la Afrika
Wow, what a header! Depu ni bonge la striker.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 40
Unahitaji nini kutoka kwake? Kwa nini Yanga amemsajili? Definition rahisi ni afunge magoli, ni bao la tatu. Wow, mechi mbili magoli matatu.
Na sasa Young Africans Sports Club 2, Dodoma Jiji Football Club 0.
Anaibusu nembo ya Yanga, amekuja kuifanyia kazi Yanga. Aurelio Depu.
Unajua usajili wa dirisha dogo unatafuta mtu wa kazi, wa kwako aliyemsajili anafanya kazi. Pressing, nafasi nzuri, oho, Dube! Kamba imekaa, gongo ya tatu, wamba 5 kati ya 8 walizokuwa nazo kushangilia magoli. Sasa shughuli imekuwa ni nzito. Hilo ni boko la mwaka, iliwekwa Depu kaikosa, Dube kaenda kucheza mpira ule. Prince Mpumelelo Dube, wakati wa Gonsalves anatabasamu.
Goli la tatu kwa linafungwa na mchezaji jezi nambari 29.
Tazama, Nelson Munganga alifanya makosa, akafanyiwa high pressing, akakabiwa juu kweli kweli. Prince Mpumelelo Dube anafunga bao la tatu kwa Yanga, bao la 4 kwake msimu huu.